Maana wafanyakazi ni hao wachezaji wa Yanga. Sasa wafanyakazi hawa inatakiwa wamfue Tabora United, wamrudishe kule Tabora akaendelee kuvuna asali, kwamba show za wanaume mvulana hawezi kutia maguu. Kwa hiyo michuano hii kama unavyojua ina mambo ya kikatili. Mkienda dakika 90 mjafungana, inawekwa miguu ya mtu mzima. Ninapozungumzia miguu ya mtu mzima, na maana masuala ya penalti, mimi naitaka maisha ni kwa magoli ya maisha kombolela butoa ukoo wenzio. Mtoto wa Mudi kilichomtoa ilikuwa ni Kigoma. Magoli hayo ya penalti hayo. Magoli ya penalti hayanaga mwenyewe. Na sasa sisi tumemwandalia surprise. Hakuna magoli ya penalti. Na hatutaki tufike dakika 90 tukaenda kwenye mkojo wa penalti. Mapema tu tunanyanyua kwa tusema garagaza, tunaingia nusu finali, tunamtaka nusu finali hapa.
Oye, ingekuwa utajiri kwenu mshajenga kumaanisha nini?
Kwa hiyo leo Tabora haendi hatua ya mikwaju ya penalty. Leo mchezo unaishia hapa hapa.
Napenda kuhojiwa na hela.
Ila tuje tuangalie kurejea kwa Pacome Zouzoua na Romalisa Mutambala leo, nadhania kuna kitu gani anaenda kuongeza kwenye kikosi, maana kuna baadhi ya michezo
Tunakwenda kuimarisha kwenye sehemu ya ushambuliaji. Master Pacome kwanza tujamuona kwa kipindi kirefu, michezo kama minne mitano hatujamuona. Nakumbuka kwenye mechi ambayo Pacome aliumia, ni wafunga madishi walimuumiza kwenye mchezo tuliokutana sisi, tunajiandaa na mechi ya klabu bingwa, lakini tukakutana kwenye ligi kuu wakatuumizia mchezaji wetu pale Benjamin Mkapa.
Oya oya, mkiojiwa mtoe na hela, watoto wanatoa hela
Sasa Master yule baada ya kukosa michezo kadhaa amemisi, amempelekea ujumbe Profesa Gamondi kwamba nahitaji hiyo mechi, na Master Gamondi anakwambia mechi hiyo ni lazima ucheze. Kwa leo wategemee surprise kubwa. Christina mwenye mdomo kama kichumvi ndio kwenda kumnyamazisha, maana yule katika wasemaji ambao wana mdomo mrefu basi ni Christina. Tunakumbuka hata alipokuwa KMC alikuwa na mdomo, mwisho siku tukimwambatano mpaka akampunguzaga pale.
Naingia na hiyo gari nyeupe ya nani ya Kawembe.
Sasa anakwenda kwa Tabora United ambaye tunaweza kusema ni mechi ya kisasi, kwa sababu unajua unapokwenda kunisumbua mimi, lakini nina kikosi cha kuweza kuforce hata kama umepaki basi. Na hii kwenye mechi ya Coastal Union juzi juzi ametoka kuweka kupaki basi, lakini tukaenda tukamgonga humo humo. Hata Tabora wenyewe tulipokutana Jamhuri Dodoma alienda kupaki basi, lakini tukamfumua humo humo. Sasa tunakwenda kwenye michuano hii, kila mmoja anataka kuvuka hapa alipokwenda. Michuano hii hainaga point moja tu. Tunataka tuvuke kwenda nusu finali, maana kombe hili mpaka sasa nimepata taarifa kwamba CRDB wameweka mzigo wa kutosha, na alafu ametengeneza kombe la Golden Denif. Sasa katika michuano hii wanasema katika makombe naweza nikasema Yanga atangaze kuchukua makombe haya, makombe ya Golden Denif mtoto wa Mudi hajagusa.
Dada mambo, na dada Mondi, kakaangu anakuita huyo hapa kwenye kipara kama Benchika.
Na maanisha kwamba ukija kwenye ligi kuu NBC, mtu wa kwanza kubeba kombe lile lililodhaminiwa na NBC ni Yanga.
Oya, unaitwa kule kule,
Mtoto wa Mudi kombe lile juu lina rangi gani? Na tukirudi sasa huku CRDB ametoka kutia mzigo kwamba ni kombe ambao jipya mtoto wa Mudi hajagusa, mara ya kwanza mimi nakwenda kuligusa, ingawa mimi ni bingwa mtetezi, lakini mdhamini ni mpya.
kumbe mshamba tu kakaangu naye.
Kwa hiyo mtoto wa Mudi hata hii CRDB yenyewe hatakuwa analisikia, kwa sababu tunapozungumza mpaka sasa hivi mtoto wa Mudi kwenye CRDB aka kombe la FA hayumo. Kwa hiyo unajisikia ni kwamba michuano ambao mtoto wa Mudi anaweza kabeba ubingwa, Yanga ashiriki michuano hiyo. Na hii kwenye Zanzibar kwenye michuano ile ya Kisado Yanga hakuwemo, na ndio maana mtoto wa Mudi kabeba. Michuano ina timu nne, mechi ya kwanza, mechi ya pili, ya tatu, michuano imeisha. Yaani hata mjumbe wa nyumba kumi sidhani kama kapewa taarifa
Tuje hapo hapo, tuje hapo hapo. Benchika ameaga baba. Na kati ya shabiki ambao ulitabiri kuwa Benchika hivi kula Krismasi ni wewe. Ulikuwa unaona nini kwa Benchika?
Kwanza unatoa ile bei unaweka ile ya kati kwamba mchicha aondoka. Na maana anakula mpaka matembele yule. Alafu sasa kwenye ukurasa au kwenye maneno walipoweka waandishi habari wanakuambia mchicha ondoka kwenda aenda kuuguza wagonjwa. Lakini mimi najiuliza, hivi kocha anavyoondoka ndo aondoke na benchi zima jamani? Sio anasema kaenda kuuguza. Ina maana mtu anaenda kuuguza, anakwenda kuuguza na mwisho wa siku anarudi. Lakini sasa ameondoka na benchi zima. Lakini mimi ninachojiuliza, huyu mchicha kaenda anasema anakwenda kuuguza, lakini huko alikuacha huku, mbona kama kaacha wagonjwa zaidi? Sisi tunaelewana sasa. Si bora angebaki tu waendelee kuwauguza wale wagonjwa, kwa sababu mnapozungumzia ni wagonjwa, ni wagonjwa kweli kweli. Maisha ya watoto wa Mudi sasa hivi nafananisha na maisha ya mbu. Maisha ya mbu anaruka sasa hivi muda huo kafa. Na hizo alipobeba kile kikombe kile kisado kile pale Zanzibar wanasema kikombe cha muunganiko. Wamepiga piga kelele bandarini pale. So wamejichanganya, ameenda jana amecheza na ngui na Makonde na Ngwida ni Ngunyoli jana. Pia sare. Unaona jinsi gani kwamba timu ambayo hata ikibeba